Yes, ujambo na karibu mwanafamilia. Hii hapa ni JAhctive TV. Asante kwa kuendelea kwa nasi na kutufuatilia katika taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa kupitia channel yetu ya JAhctive TV. Tunashukuru sana wewe ambaye umeendelea kuwa mwanafamilia na kuendelea kushare nasi komenti yako kupitia taarifa mbalimbali. Endelea kufanya hivyo, lakini endelea kusubscribe, mwalike na ndugu jamaa na rafiki katika channel hii ili waweze kupata taarifa zote za kimichezo na burudani ambazo zinaendelea kujiri katika kila kona ya nchi yetu. Bana kubwa na la zaidi, kama ambavyo tunafahamu, hapo jana wananchi Young Africans walicheza mchezo wao wa kwanza kabisa wa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya klabu ya Al Hilal Omdurman ya kule Sudan, na mwisho wa siku wakalazimishwa kichapo cha mabao 2-0 wakiwa nyumbani katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Na kufuatia kibano hicho kikali ambacho wananchi wamekipata, basi mashabiki wameendelea kucharuka na kila mmoja akionekana na hisia tofauti kutokana na kile ambacho kimetokea, ikionekana wazi kabisa wananchi Young Africans hawajazoea maumivu kwa kipindi kirefu, jambo ambalo limewafanya hata wao kushangaa hiki ambacho kimetokea. Sasa baada ya kupoteza mchezo wa hapo jana ambao ulikwenda kwa jina la Dube Day na kwenda kufungua milango iliyofungwa, kama ambavyo tunafahamu, afisa habari wa klabu hiyo Ali Shabani Kamwe huwa kila mchezo wa kimataifa anampa mchezaji kwa ajili ya kwenda kumpa thamani, lakini mchezaji kuipa thamani klabu, jambo ambalo limekuwa tofauti kwa Prince Dube wakati huu na safari hii. Wakati akipewa jina la mchezo ameshindwa kutakata na kuonyesha kile ambacho wananchi walikitarajia kutoka kwake. Pengine angeweza kukifanya hapo jana, lakini mambo yalikuwa ni tofauti na vile ambavyo alionekana na performance yake katika mchezo wa hapo jana. Sasa baada ya mchezo kumalizika na Prince Dube kuonekana hajafanya vizuri kabisa katika mchezo huo, tufahamu mashabiki walimrushia lawama kila mmoja kwa nyakati zake, huku wakisema hafai katika kikosi hicho, aondolewe, amechuja, hana kiwango ama kiwango kimeshuka, kila mmoja akiongea kwa aina yake. Utafahamu pia Dube alikosa nafasi mbili za wazi, pengine kama angezitumia vyema basi angeweza kuitakatisha siku yake, lakini pia kuingarisha Young Africans katika mchezo huo wa nyumbani wa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Baada ya mambo kuwa tofauti kama ambavyo wananchi walitarajia, lakini kama ambavyo Prince Dube alitaraji hapo jana, basi amekuja na kuandika barua ya wazi kwa wananchi na wapenzi wa Young Africans akionyesha masikitiko yake makubwa, hali ambayo imempelekea hata yeye aliandika barua ya wazi kwa wananchi na wapenzi wa Young Africans, na ndiyo ambayo kama JAhctive TV nataka tukusomee hapa baada ya kuinasa barua hii. Barua ya wazi kwa wananchi na wapenzi wa Yanga ikiandikwa na Prince Dube inasomeka kama ifuatavyo. Mimi mwana mfalme Prince Dube najua wazi nimewakosesha raha mashabiki wa Yanga kwa kipindi kirefu, haswa wakati ambao imani yenu inakuwa juu yangu. Sina makusudi ya kuwanyima raha wala amani pindi muwapo uwanjani au mnapojitokeza kunishangilia na kuishangilia timu yenu, ila wakati mgumu ambao ninakutana nao wala hakuna hata mmoja anayeweza kuelewa wakati huu. Ninapitia kipindi kigumu ambacho sijawahi kupitia kwenye maisha yangu ya soka. Ndio wakati mgumu zaidi kupitia tangu nije Tanzania na tangu nijiunge na Young Africans Sports Club. Wakati naivaa jezi hii ya kijani na njano nikitambulishwa mbele yenu wananchi, niliahidi kuipambania jezi hii. Niliahidi kuifanyia makubwa klabu hii. Niliahidi kuvuja jasho na damu kwa klabu hii, lakini jitihada zangu zimekwamishwa na nisivyoelewa. Nasikitika kusema nimekosa amani na shauku ya kuichezea klabu hii kutokana na kupitia hali ngumu nisizoelewa kiwanjani. Matarajio yangu yamekuwa tofauti na matokeo ninayokutana nayo. Maneno ya mashabiki na lawama zinazidi kufifisha moyo wangu. Kila ninapohisi najitahidi kupambana, nakutana na kauli za kunivunja moyo na kunikatisha tamaa kutoka kwa mashabiki. Nafahamu jana ilikuwa ni siku yangu ambayo nilipaswa kuonyesha uwezo wangu katika siku kubwa ambayo ilipewa jina langu. Najua kila mtu alitamani kuona nikifanya vyema, lakini hilo halikufanikiwa kwa upande wangu na hata kwa klabu yangu kwa ujumla. Najua nimewakwaza mashabiki wengi. Nimeona vile mnavyonilaumu na kunitukana.
Napokea hizo lawama maana ndizo ninazostahili kwa wakati huu, kama ambavyo ningepokea furaha wakati nikiwafanyia mazuri. Nikiwa uwanjani napitia kipindi kigumu sana. Hili nilishaeleza na nalisema tena. Kuna wakati napata kizunguzungu, sioni kabisa ninapokimbia uwanjani. Naishiwa nguvu, kichwa kinaniuma sana na ninakosa hamu ya kuipambania timu. Sio tatizo la kitabibu, lakini nahisi ni hali ya kimazingara ambayo sijajua mtu sahihi anayepambana na mimi katika hali hii, kwani nikiwa uwanja wa mazoezi na kuwa sawa, ila uwanja wa mechi hali hii hunipata kwa kasi sana. Najua nimeumiza mashabiki, najua nimeumiza wachezaji wenzangu, najua nimewaumiza viongozi na nimeumiza timu, ila naweza kusema naomba nisamehewe, maana hizi ni nyakati ambazo kila mmoja wetu anaweza kupitia. Naomba msamaha. Na huo ndo mwisho wa kile ambacho amekiandika Prince Mpumelelo Dube katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram, kutokana na vile ambavyo lawama za mashabiki zimeendelea kuwa nyingi ama zimeendelea kumiminika dhidi yake, ambapo kila mmoja akimwambia kwamba Dube, ni wakati wa wewe kuweza kuvunja mkataba wako ndani ya Young Africans kwa sababu unatumia fedha nyingi za klabu, lakini matunda yako hatuyaoni, ama kila ambacho unakifanya katika klabu yetu kikiwa hakionekani. Utafahamu pia Prince Dube kwa sasa katika michezo 10 ambayo Young Africans wameicheza katika ligi kuu ya soka Tanzania bara, Prince Dube hajafunga bao hata moja, jambo ambalo pia linaendelea kuwaumiza mashabiki wa klabu hiyo, wakifahamu vile ambavyo mwanamfalme ametambulishwa kwa mbwembwe, akionekana pengine ataleta matunda, matokeo chanya kwa klabu hiyo, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo vile ambavyo walitarajia katika hili. Prince Dube alionekana hapo jana kwenye baadhi ya nafasi ambazo alitengenezewa na wananchi, wachezaji wenzake, basi akiweza kuzikosa kama nafasi mbili za wazi, mojawapo pia akionekana kuanguka mwenyewe, kila mmoja akisema anaishiwa nguvu ama anakosa ball control ama hana fitness, kila shabiki akiongea katika hali yake. Lakini mwisho wa siku viongozi ambao wamemleta nyota huyo ndio ambao wanafahamu ni nini ambacho kimemkuta Prince Dube, ama pengine tuendelee kumpa muda tusubirie makubwa kutoka kwake, ama mambo yatakwepo vipi. Hivyo ndivyo ilivyo na ndio hali halisi ambayo anapitia Prince Dube. Naweza pia kutuambia hapa unalitazamaje ile sakata la Prince Dube ambaye wakati mwingi amekuwa ni mchezaji ambaye anatia huruma sana na vile ambavyo anaeleza kupitia kipindi kigumu awapo uwanjani. Pengine unatazama vipi nyakati hii ngumu ambayo Prince Dube anakiri kupitia? Basi usisite kutuandikia maoni yako hapa, na pengine unafikiri Prince Dube anaweza kubadilika huko mbeleni na akafanya makubwa zaidi, ama tutarajie nini kutoka kwa nyota huyu? Kila mmoja pia akiomba Prince Dube aanzie bench na nafasi yake apewe Jean Othos Baleke ambaye alisajiliwa pia katika klabu hiyo kunako dirisha kubwa la usajili. Unatazama vipi ama nini ambacho unakiona kwa Prince Dube katika nyakati hizi ambazo amezungumza akipitia uwanjani? Basi usisite kutuandikia maoni yako hapa, share nasi pia komenti yako, nasi tutaitazama na kuizingatia katika taarifa yetu ya hapo baadaye. Endelea kuwa nasi, endelea kuwa karibu na channel hii. Kumbuka hii ni JAhctive TV na sisi ndio ambao tumekuchagua na tutakuhudumia.